Yaani unaona kabisa nikiacha pale atachukua. Chumbani mko wawili, unaogopa nani? Watoto wanaingia au house girl anaingia. Siku nyingine tutazungumza habari ya house girl. Maana wengine mmeacha house girl mpaka chumba kikubwa. Tutazungumza siku nyingine. Sasa unaogopa nani? Wale ili ilikuwa kama ni token, na tutajitahidi kuweka mambo siku nyingine namna nyingine, lakini nifurahi nimekuwa na darasa zuri, darasa lenye kucharasa ambalo limetulia vizuri. Mungu awabariki sana sana. Nimefurahi sana. Kuna mtu muhimu sijamtambulisha, nimemuona rafiki yangu wa Maendeleo Benki. Naomba usimame bwana. Uniwie radhi kwa kweli la mheshimiwa sijakutambulisha. Mkurugenzi wa Maendeleo Benki, usimame na mke wako, usimame na mama. Yes. Maendeleo Benki, Ibrahim Mwangalaba, rafiki yangu sana, ndugu yangu sana, amekuja kwenye uzinduzi, amenitia tafu, sio kawaida, na nimebarikiwa sana, ubarikiwe sana. Tumeanza mbali na mimi ndio nilikuwa mteuzi wa kwanza. Na tumetoka mbali kwa ajili ya hiyo, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa uanzishaji wa benki yetu. Kwa hiyo ndio niliajiri watu wa kwanza, na namba moja George Wandalo na yeye baadaye wao wakafanya michakato, na tunawashukuru mama, asante kwa kumtunza. Anaendelea vizuri na benki yetu inachanua. Kwa hiyo mbarikiwe sana, makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Asante sana, mkae. Wengine nikiwaona nitawainua hatua kwa hatua, lakini asanteni na karibuni sana. Angel binti yangu, ubarikiwe sana na sauti yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Utukaribishe siku ya harusi yako. Yaani ukinimiss mimi, nikisikia tu umeolewa hujaniambia, unaimba vizuri na hiyo sauti ni nzuri. Mungu akubariki, ufanyike kuwa baraka na hata katika familia yako ufanyike baraka. Asanteni na Mungu awabariki. Nirudishe kwa Obedi. Mchungaji alisema yeye atasema dakika 5. Mimi sidhani kama mnataka aseme dakika 5. Yeye aseme zaidi kuliko mimi. Asante, mbarikiwe. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana.
Makofi hayatoshe, mshangilie Mungu kwa makofi. Vigeregere pia vya kutosha. Kina mama sijasikia vigeregere. Asante. Asante sana. Asante sana mtumishi. Anamfuta jasho baba. Safi sana. Safi sana. Hongera baba, hongera mama. Asante sana. Amen. Amen. Naamini sindano hii imeingia, mafundisho haya tumeyapata, na kwa sababu ya muda tulionao nitamani kabla hajaja mchungaji nimwite Misericordious Mushi kwa dakika chache. Karibu sana Mise Mushi, tupe wimbo kwa dakika kama chache hivi, kama sio tatu hivi au nne, wakati mchungaji anajiandaa, wakati unajiandaa kupata sindano nyingine. Hakika hii ni baraka kweli kweli. Hebu mpige Mungu makofi kama. Asante. Asante sana, karibu sana Misericordious.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe inawezekana mchungaji mambo yakawa mazuri hivi kanisani. Amen. Nimefurahi sana. Natamani mke wangu angekuwepo hapa na yeye. Sasa hivi tuna celebrate. Sasa tunatakiwa tukafanyie kazi. Haleluya. Afu leo nilikuwa namsikia mchungaji wakati nakuja hivi, nilikuwa nasikia mchungaji akihubiri, akawa anasema Yesu kwenye ile harusi ya Kana kwamba alikuwa na fix marriage. Amen. Sasa ili aweze kufix marriage yetu vizuri na kuirepair vizuri, tunahitaji kumfahamu yeye zaidi na zaidi. Amen. Na huu wimbo kuna mahali nitaimba na Angel. Si ndio Angel? Zaidi zaidi ni mfahamu Yesu. Amen. Pia naomba msamaha kwamba nimechelewa kuja, lakini nilikuwa na ibada Mbezi Beach na sasa hivi nayo hii hapa, na nitaenda tena Mtoni kwa ibada usiku huu. Kwa hiyo naombeni mnisamee kama nitakuwa rush.
Haleluya. Tarehe 7 mwezi wa 12 tutakuwa tunakesha hapa tukimwimbia Mungu katika usiku wa tenzi Kariokoo. Tunawakaribisha wote jinsi mlivyo. Amen. Sio mnakuja Kariokoo kwa ajili ya marriage tu, pia kwa ajili ya ibada ile. Amen. Na pia Jumapili tutakuwa hapa pia Kariokoo asubuhi kwenye ibada ya uzinduzi. Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Asante, tumpigie makofi mengi mengi. Asante sana Mise Mushi. Asante. Basi baba kaomba angel baadaye, atapata nafasi baadaye. Kwa sasa niombe nimkaribishe sasa Mchungaji Daniel Mgogo. Makofi mengi mengi na shangwe kwa Bwana Yesu. Karibu sana baba. Mzee wa kujilipua. Na leo tarajia kujilipua. Karibu sana mchungaji. Makofi hayatoshi, mpigeni makofi tena kwa utukufu wa Mungu. Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanandoa. Itikia tu hata kama umekuja kama mimi uko single, usipate shida. Unabeba kwa niaba ya mwenzako ambaye hajapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi usiku mzuri huu. Rafiki yangu Obedi anasema leo labda kuna kujilipua. Hapana. Leo tumetoka out. Na mkitoka out haihitaji kukemeana kemeana, kurushiana mawe. Hapa tunatakiwa tuwatie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yale mawe tunarusha huko tukikutana kule kwenye viwanja vyetu vile. Lakini leo nina ujumbe mzuri wa kuwafariji, kuwatia moyo. Lakini ponyoka moja jiwe sio mbaya, lakini sio kusudio langu leo. Siwezi kurusha mengi, yatakuwa machache. Lakini natamani leo niongee kichungaji zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri, mimi sio mtu wa mito, hizo zipo. Lakini kabla sijaanza kuzieleza hizo changamoto chache, maana ziko nyingi, tukisema tuzitaje zote labda tukubaliane tu kama baba. Baba leo ametupa mistari mingi asubuhi. Na kwa kuwa tuna mpango wa kuondoka saa 5, hatutaki tuwepo hapa au saa 6 tuwe tumemaliza. Basi nizieleze chache, tukubaliane kwamba niziseme chache. Lakini kabla sijaanza kuzieleza hizo changamoto, hivi tumepata tafasiri moja tu ambayo ni ya jumla kabisa kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wangapi? Waliofanyaje? Waliokubaliana kukaa pamoja. Muunganiko wa watu wawili. Hii ni tafasiri ya jumla. Lakini kabla hujaupata huo muunganiko wa watu, kama ni muunganiko wa watu wawili, manake pana mke na nani? Na mume. Kumbe pia tunaweza tukapata katafasiri kadogo ka mke ni nani. Mke ni nani? Sisemi mwanamke, nasema mke ni nani na mume ni nani. Maana kuna mwanaume lakini kuna mume. Ukishataja mke unamaanisha ni mke wa mtu, si ndio? Ukitaja mwanamke unataja jinsia. Sasa tupate kidogo hapo katafasiri kadogo ka mke ni nani, alafu na mume ni nani. Yaani ni kitu gani kinachokuja haraka kwenye kichwa chako ukishasikia mke, ukishasikia mume? Sasa mimi na katafasiri ka kwangu, usiende kutafuta kwenye vitabu vingine. Hii ni according to Mgogo. Labda tuanze na mke. Mke ni nani? Kwa tafasiri ya kwangu sio lazima uikubali, na hata nikipata wafuasi wachache watatosha. Mke ni nani? Mke ni binti jasiri Aliyekubali kuiacha familia yake, akakubali kwa hiari yake kwenda kujiunga na familia nyingine asiyoijua, lakini akiwa na imani kwamba itampokea, itampenda, itamjali, itamtunza, itafanya mambo mengine yote kuliko alivyokuwa akifanyiwa kwenye hiyo familia nyingine ambayo ameamua. Ali kuiacha nini? Familia yake, na akaamua kwa hiari yake mwenyewe kwenda kujiunga na familia nyingine asiyoijua, lakini akiwa na imani kwamba itamkubali, itampenda, itamtunza. Sasa nitakueleza huko mbele kwa nini nimeleta katafasiri yako. Alafu mume ni nani? Mume ni kijana jasiri ambaye ameamua kwa hiari yake kuambia wazazi wake, mama na baba, kwamba matunzo yao hayajakidhi viwango. Anamtafuta mtu ambaye atakuwa mbadala, ambaye atakidhi viwango. Bahati mbaya kwamba anaamua kuweka hayo maisha yake kwa mtu asiyemjua, lakini anaamini kwamba atamtunza, atampenda, atafanya mambo makubwa kuliko walivyofanya baba na mama. Ndio maana ukiangalia hawa watu, kila mmoja anaondoka nyumbani kwa mbwembwe nyingi. Binti anaondoka kwa mbwembwe nyingi, na kijana naye anapokea mwingine kwa mbwembwe nyingi, kwa sababu kila mmoja ana matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wanandoa? Tunataka kuzungumza juu ya changamoto. Sasa nataka nizieleze hizi changamoto. Ndio maana nilianza na uto to definition ambacho sio rasmi. Sasa changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo, maana hapa kale kamstari kanasema atamfanyia mtu akufanana naye. Sasa changamoto ya kwanza ambayo wanandoa tunakutana nayo ni pale unapokutana na mtu ambaye uliweka ndoto zako zote kwamba huyu ndio mtu sahihi. Kama ni binti, kama tulivyosema, binti jasiri aliamua kuiacha familia yake aenda kajiunge na familia nyingine, kwamba alikubali kwa ujasiri wote kwamba ninakutana na mtu muhimu ambaye kama tulivyosema atamjali, atampenda, atafanya moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa maana nyingine ameweka matumaini yake yote kwake. Kwa maana nyingine kwamba siku moja nilikuwa nazungumza nasema vitu vingi ambavyo watu wanavifanya duniani vinaanzia kwanza kwenye nini? Kwenye akili. Leo ukiangalia kamati iliyoandaa mazingira haya, kabla hawajaweka haya yote walikuwa na hii plani kwenye akili zao. Sasa mara nyingi unaweza ukaplani kitu kikatoka kama ulivyokipanga au kikafeli kuliko ulivyopanga. Na leo nilikuwa na wavulia kofia kamati ya maandalizi kwamba kwa kweli mmetusurprise. Hatukutarajia kama ukumbi utakuwa namna hii. Hebu tumpigie makofi mpambaji na mwandaaji. Unajua mwenzako akifanya vizuri usiwe na wivu. Wengine nasema tupige makofi, anapiga mapaja yake. Sasa tumesema tupige makofi, alafu yeye anagonga mguu wake. Unaupongeza mguu kukuleta hapa. Tumesema piga makofi kwa ajili ya watu ambao wameandaa haya mazingira. Amen. Wamefanya vizuri, lakini nilichotaka kusema hawa watu kabla hawajaandaa mazingira haya walipanga kwanza kwamba tunataka kanisa likae hivi, ukumbi ukae hivi, tubadilishe kabisa mpaka wanandoa wakifika wasahau kama hapa ni Kariokoo. Haya mambo yalianzia wapi? Kichwani. Sasa unaweza ukapanga kitu kichwani kikawa fiti, kikawa sawa, lakini kuja kufaulu kukitoa kichwani kikaja kwenye uhalisia ndo shughuli hapo. Amen. Wengine hapa tuna majengo, si ndio? Wangapi Mungu amewabariki wamepata nyumba za kwao? Hata kama ni ya kupanga, si unaimiliki. Lakini kabla Hujajenga nyumba, ulianza kujenga kwanza wapi? Kichwani, kwamba nataka nijenge. Umewahi kupelekwa na mtu kwenye uwanja wake akaanza kukuchorea ramani ya jengo lake, yaani pale kwenye uwanja ambao bado hata hajajenga nyumba. Umewahi kupelekwa na mtu mpaka unasema huyu jamaa mwenda wazimu, kwa sababu anafika pale anakuambia unaona hapa patakuwa na sebule, hapa hapa, alafu hapa pana mlango wa kuingia kitchen, hapa kuingia jikoni, alafu ukizunguka hivi, yani wakati wewe hapo unaona miti, mashimo, alafu yeye anakuambia ukizunguka hivi. Sasa unajua nazunguka wapi hapa sasa? Pana majani, anasema ukizunguka hivi kuna korido itakayokwenda kwenye vyoo vya public, kwa sababu cha kwangu chumba changu kitakuwa hapa, hapa patakuwa, alafu kwa mbele pale unaona kwenye mti pale pana shimo, alafu wewe hulioni shimo. Anasema pale ndio patakuwa na shimo litakalokusanya. Yani anakucholea ramani ya jengo imekamilika kichwani. Ndio maana wakati mwingine anaweza kawa anamjibu mama mwenye nyumba, ana baba mwenye nyumba, anasema wewe unatunyanyasa na nyumba hii. Wako watu wana nyumba, yani anaifananisha ya kwake kichwani kuliko na ile aliyopanga. Anasema wewe ziko nyumba watu hata hawalingi. Nyumba nazo zisema anayo wapi? Sasa anaamua kujenga, alafu uchumi unagoma. Vile vichochoro alivyosema utakunja kwenda wapi vimegoma. Kaamua kujenga tu kajumba ka kuanzia. Sasa alafu nyie mnampongeza, mnamwambia hongera kwa ujenzi, hongera. Utasikia kibanda tu bwana, kibanda tu. Unajuza kibanda tu nyumba hii. Kumbe ramani aliyokuwa nayo kwenye kichwa chake ni nyingine, alafu aliyojenga ni nyingine. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo vitu vingi vinaanzia wapi? Kwa hiyo hata ndoa kabla haijatengenezwa inaanzia wapi? Ndio maana angalia kijana ambaye hajaoa, wewe unamwambia hajaoa ni wewe. Lakini ukimpeleka maabara ukapima kichwa chake kwa habari za ndoa, unakuta kina mke, kina watoto, kina nini. Wakati huo hajaoa bado, lakini ana mke safi, ana mwanamke, anamfulia nguo, anamnyoshea, anamwekea chakula kwenye hotpot. Ndio maana wakati mwingine akifika nyumbani akisema baba, mama chakula, anasema bado hatujapika. Mimi ndio maana nawaza kuoa hivyo. Mimi nimeona nawaza kuoa hivyo. Kwa sababu mke wake aliye kichwani hacheleweshi chakula, kila wakati kiko sawa, yani mke wake yuko vizuri. Hujawahi kujiuliza swali, kwa nini kabinti kanatembea barabarani kanalinga, kanatembea kwa mikogo, kila kitu kwa mikogo, wakati kanakula vyakula vya wazazi, nguo kananyang'anya zingine za mama, yani kila kitu kanategemea wazazi, lakini kapo barabarani kanatembea kwa mikogo, kanacheka kwa mikogo. Unajiuliza kanalingia nini? Peleka kichwa chake maabara, utagundua kana bonge la mwanaume safi, yuko vizuri, hampigi, wanatoka auti, wanafanya mambo yote aliyokuwa anasema hapa baba mchungaji. Yani ana mwanaume mzuri mpaka anamuonea huruma mama yake, anasema mama, ulikosea kuchagua. Wenzako wanaolewa na wanaume, we umeolewa na Boko Haramu. Anakutwanga mingumi kila siku, umeolewa na Alishababu. Anamwambia mama, subiri sasa wenzako tutakapoolewa. Maana wa kwake aliye kwenye ramani ya kichwa chake yuko vizuri. Sasa hawa anakuja anatafuta mtu sasa. Wamependana, wamezimiana, kila mmoja kamzimia mwenzake, wanaenda kulazwa kwenye wodi moja waliozimiana. Alafu sasa na wachungaji sasa nasemaga kila siku, wanasema umemwamini huyu? Siku moja nilikuwa nahubiri, kuna clip moja inatembea mitandaoni. Nilisema kama kuna muujiza duniani ni ndoa, kwa sababu unaanza kuishi maisha na mtu. Kwa sababu huyu uliye naye sio kaka yako, sio dada yako, sio kaka yako, sio mjomba, mtu. Unajua ndoa ni kitu cha ajabu eti. Mtu mmekutana kwenye daladala, mkapea hai hai, unatoka wapi? Natoka mahali fulani. Hey, hey, hey. Mnafika kituo cha pili, mmeshapeana namba. Kituo cha tatu mmeshapanga, anza kupanga mipango. Kituo cha nne mmechagua na mahali mtakakoishi. Kituo cha tano, yani humo humo kwenye barabara, kwenye daladala mmemaliza mambo yote. Mabasi haya yamefungisha ndoa za watu, mabasi, misiba, harusi, kwaya zimewakutanisha watu, alafu wakaamua kuishi pamoja.
Mtu. Ndio maana nasema kama kuna muujiza duniani ni ndoa. Yaani unaanzaje tu alafu naweka pia na mikakati kabisa. Mpaka na wachungaji wanasema wewe umekubali kweli? Anasema ndio. Anasema ule kiapo kwa sababu huyo sio ndugu yako. Wanasema haya, weka hapo mikono, msumari wa nchi sita alichokiunganisha Mungu ngo. Mwanadamu asikitenganishe ngo. Na wewe unakubali kabisa. Alafu wewe siku zote nawaambiaga watu, ukiona jambo lolote lina kiapo, ujue lina shughuli mbele. Kwa nini ule kiapo? Kwa nini ule kiapo kama jambo lenyewe ni simple? Alafu unakula kiapo na mtu ambaye hata humjui. Ndio maana siku zote siku moja niliongea mbele ya mzee wangu Mfupe. Nikamwambia baba, mimi ningekuwa na mamlaka ningeongea na maaskofu wote duniani tukubaliane tuwe na ndoa part 1 na part 2. Part 1 iwe ya kusema nyie mnaamua kuishi pamoja, tunawaombea mwende mkakae miaka 2 au 3. Hiyo ni part 1. Mkiona mtaweza kuishi, mmetesti mitambo iko sawa, umetesti kichwa chake kiko sawa sawa, sio kichali yetoroka mirembe, yuko vizuri, akili ziko sawa sawa, haka kamama kako sawa, mkatesti miaka 2, mrudi hapa kwenye ndoa part 2. Sasa hii part 2 ndo tungepiga misumari. Sasa tunawapiga misumari, hawajajuana kwanza. Na yale tunasema sema katika shida na raha, wanayatamka tu kwa sababu shida za mwenzake hazijui, raha za mwenzake hazijui. Kwa hiyo unasema katika shida na raha, katika shida na raha, katika unazijua. Anaenda kufika nyumbani sasa ndo anagundua hizi ndio shida nilizosema nitavumilia katika shida na raha hizi. Kama tungewapa watu nafasi wakaishi kwanza ndio waje, wengi wangefika hapa wamenyosha mikono kwamba hey, hey, uko uchukue mzigo wake, siwezi kuendelea nao. Uko uchukue, kwa kweli siwezi mchungaji, huu mzigo siuwezi, mtambo huu. Lakini bahati mbaya tunakuwa tufahamiani. Kwa hiyo changamoto ya kwanza katika ndoa ni kwamba unajikuta umekutana na mtu ambaye sio wa ndoto yako. Umekutana na mtu ambaye ulikula faida kabla ya faida, alafu unagundua yuko tofauti kabisa. Na bahati mbaya wote tunakubaliana, si wote tumepita huko. Upendo wa uchumba asilimia kubwa ni wa kinafiki. Tuseme tu ukweli, si tuko wanandoa peke yetu hapa. Si mwenyewe umekuwa shahidi jinsi ulivyokuwa nafiki. Yaani ulikuwa mnafiki, ukikutana mwenzako unavaa hali fulani ambayo sio ya kwako. Kuongea, kucheka, kila kitu, vyakula, mpaka anakuuliza unatumia vinywaji softi au vile nani? Utasikia soft, soft, hey, vile vingine hapana. Hey, hey, si. Mpaka binti anasema Mungu ubarikiwe kwa sababu nilimuomba Mungu asinipe mlevi. Yaani mimi na walevi tuko mbali mbali kabisa. Anasema hey, basi Mungu amejibu maombi yako. Sinywi kabisa. Kumbe moyoni anasema yani usingekuwepo. Anaangalia kaunta kule anakuta kumenona. Anasema ya mambo ya kutoka uti na huyu naye amenikosesha sasa. Wakati mwingine wanakuja wahudumu, maana wazoea, ukifika pale unapigaga moja moja, unawawahi wakiwa mbali, maji Kilimanjaro, maji Kilimanjaro, maji Kilimanjaro. Maana wasije wakaagiza leo unakunywa Tusker au leo wakaharibu nani pale. Kwa hiyo anawawahi kwa mbali, Kilimanjaro, maji, maji, maji Kilimanjaro, maji Kilimanjaro. Kwa mama anasema nimekutana na mwanaume ambaye sio mlevi, ni mstaarabu. Anakuuliza na wewe unakunywa? Hapana, sijawahi. Kumbe kacha pombe yako. Yaani kako pale kanasema yani usingekuwepo savana zingenikoma leo. Lakini kakako pale kanakunywa maji. Kwa hiyo kila mmoja anaishi maisha ya kwekti, maisha ya kupretend. Paka dada anasema hivi, nilichelewa wapi kukutana na kaka kama huyu? Nilichelewa wapi? Kumbe wote ni mapretender, alafu mtakuja kukutana kwenye nyumba moja ambako kuna maisha sio ya kupretend, yanahitaji uhalisia. Unafika hapo wachungaji wameshapiga misumari. Alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Ndio nagundua niligongwa misumari na cha pombe.
Niligongwa misumari na mtu ambaye kwa kweli hajatulia. Niligongwa misumari na mtu ambaye kumbe nilifikiri niko mwenyewe, kumbe ana wanawake huyo. Nilifikiri ana mke mmoja, kumbe ni baba wa mitara isiyo rasmi. Sasa mwisho unamuuliza huyu mama, hivi huyu ndiye uliyemtarajia? Baba, huyu ndiye uliyemtarajia? Anasema we acha tu, nilibugi. Ndio maana mwisho wengine wameenda kutafuta mpaka nyundo, wameng'oa misumari mliopiga wachungaji, alichokiunganisha Mungu ngao. Walipoona huu muziki si uwezi, wakatafuta misumari wakang'oa, tafuta nyundo wakang'oa ile misumari, kila mmoja kivyake. Kwa changamoto ya kwanza ambayo wanandoa tunakutana nayo ni kujikuta uko mikononi mwa mtu ambaye sio yule wa ndoto zako. Kwa sababu bahati mbaya sana wanadamu tumeumbwa kutafuta vitu vizuri. Tumeumbwa kutafuta vitu vizuri, kumiliki vitu vizuri. Kwa hiyo hata waulize vijana ambao wamechelewa kuoa, wana miaka sasa inaenda 40. Unamuuliza kwa nini hujaoa? Utasikia mchungaji, haya mambo yanahitaji utulivu. Yanahitaji utulivu ili upate mwanamke aliyetulia, mwenye viwango. Hasa rafiki, ukitafuta mwanamke ambaye hana kasoro, yani hao vijana huwa nikiwa kwenye semina za vijana nawaambia kuanzia leo kachukue fomu ya upadri. Uwe padri, achana na mambo ya ndoa, kwa sababu mwanamke asiye na kasoro hajatokea duniani na bado hawapo. Kwa hiyo kajisomea upadri, uishi hivyo hivyo, kwa sababu unampataje mwanamke asiye na kasoro? Kwa hiyo wanadamu tunatamani kumiliki vitu vizuri, vitu ambavyo havina kasoro. Hata kama wewe una kasoro, ila umiliki kisicho na kasoro. Ndio maana nasikia natafuta mwanamke aliyetulia. Sasa unajiuliza, unatafuta aliyetulia, wewe umetulia? Hapa amesema wa kufanana naye. Sasa kama wewe ni kiruka njia, unataka aliyetulia, uone kama unakuwa kinyume na maandiko? Kwa sababu kama ni kiruka njia, tafuta wa saizi yako, kiruka njia mwenzako, ili muwe ngoma draw. Sasa wewe unatafuta aliyetulia wakati wewe hujatulia, ili uendelee kumuumiza aliyetulia. Soma vizuri huu mstari, wa kufanana naye. Sasa ndio maana unashangaa siku hizi mwanaume cha pombe anataka mama asiyekunywa. Sasa ndugu, hujasoma mstari kweli? Hujauelewa? Mbona ni Kiswahili? Unatafutaje ambaye sio mlevi wakati wewe ni mlevi? Tafuta cha pombe mwenzako ili wote mkilewa, mkiamua kulala kwenye mifereji mlale hapo, kesho muamuke mtafute familia. Mkiamua mmoja anatapikia upande huu, mwingine anatapikia upande huu, mnaamka asubuhi mnasaidiana kupiga deki. Wa kufanana naye. Sasa wewe unatafuta aliyetulia wakati wewe hujatulia. Hebu muulize mwenzako mliokaa wote kwenye meza, uliwahi kukasoma vizuri haka kama mstari? Wa kufanana. Sasa changamoto ya kwanza hiyo, kwamba unajikuta uko mikononi mwa mtu ambaye hakuwa wani wa ndoto zako. Mwanadamu anataka vitu vizuri hata kama yeye ni mbaya. Si umewahi kuona hata mwizi ananunua makufuli? Unamuuliza unanunua makufuli ya nini? Utasikia anaogopa kuibiwa. Yaani hata mwizi anaogopa kuibiwa, na yeye anataka ishi na watu wastaarabu mtaani wasioiba, ingawa yeye anaiba. Ndio shida ya mwanadamu, anataka vitu vizuri hata ambavyo yeye hana. Utasikia huyu mke wangu huyu sio mtiifu, yeye mwenyewe kiburi kwenda juu. Mke wangu huyu sio nini, yeye mwenyewe ni yuko tofauti. Mume wangu huyu yuko hivyo, yeye mwenyewe. Yaani anataka vitu vizuri ambavyo yeye hana, wa kufanana naye. Kwa hiyo changamoto ambayo ya kwanza katika ndoa ni kwamba unajikuta mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto yako, na kuchomoka huwezi, umeshajikomiti. Nilikuwa nawaambia watu mahali, Usione watu wanaendelea kwenye ndoa ukafikiri wana amani. Wengine wamekubali kwamba maisha yaendelee, wacha mimi niwe bwege, mwenzangu awe na akili zake. Mimi nimekubali kuwa bwege ili maisha yaende. Kwa nasikia yani mama wa watu hana neno. Wanamwambia we mume wako, anasema hey, mwache shauri yake. Amekubali kuwa bwege maisha yaende, kwa sababu kupambana naye hawezi, kufanya chochote hawezi. Kwa hiyo mwisho anasema Mungu, nimepanda gari halina breki, tusaidie mbele, tutaka kwenda kuangukia. Tutaka kwenda kuangukia, roho yangu naiweka mikononi mwako. Maana niko na mtu hana breki. Ndio maana niko nazungumza na watu mahali fulani, unamuuliza mama, umewahi kucheki afya? Anasema mimi nifanyeje? Ukacheki afya kuhusu nini? Kama uko salama. Anasema hivi mimi niende kupima nikakute sina. Si maana yake ukimwi haupo duniani. Mimi yani ameshajifia kabla ya wakati. Kwa hiyo yani ameshamkatia tamaa mwenzake kwamba huyu hajatulia, hapa nilipo atakuwa kisha niletea tayari. Changamoto ya kwanza, kujikuta umeangukia mikononi mwa mtu ambaye sio uliye tarajia. Sasa tusingekuwa watu wengi hapa, ningesema niulize swali, unafikiri uliye naye ndiye uliye? Sasa usitikise kichwa huko na mwenzako hapo, kikaushe. Kikaushe kabisa, ikiwezekana tabasamu, hata tabasamu la uongo, lakini moyoni tu ndo kuseme kwamba baba mchungaji, we acha tu. Hata kumleta hapa nimetumia gereda. Hata kumleta hapa nimeteseka mno. Nimemshawishi we. Hata kadi aliyelipa pesa ni mimi, mwenzangu hana habari. Yaani hata hapa natamani tuchomoke tuondoke. Mwani mwenzenu. Siku moja niliuliza swali moja kwenye mitandao. Nikauliza hivi, Mungu angeshuka leo hapa, ashuke Mungu physically, aseme nimetenganisha ndoa zote. Si wachungaji walisema alichochunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe? Nimekuja mwenyewe sasa, nimetenganisha zote. Mkitoka nje mna uhuru kutongoza na upya, au kila mmoja akatafute kwingine. Unafikiri halaiki yote tulioko hapa, to be honest, unafikiri ni wangapi wakitoka nje watarudiana? Si ajabu wengine watakata na sara kwamba ubarikiwe Mungu, umenitoa Segerea, nilikuwa babu Sea, nilikuwa kwenye gereza ambalo sikujua natoka lini. Nashukuru kwa msamaha wako Baba wa mbinguni. Yawezekana wangeagana kwa amani kwamba mme wangu, mke wangu, uende kwa amani, katafute kwingine, wengine wakapambane na hali yako. Nimepambana nawe sasa, yatosha. Mungu amekuja kunitoa kwenye kifungo. Labda watakao kubaliana ni wale kuanzia miaka, mnakumbuka ile niliyozungumza habari za miaka Kuanzia miaka 60, kwa sababu miaka 60 ni ya watu waliokata tamaa, ambao wanasubiri kifo. Hata mazungumzo yao ni nikifa mkanizike, nikifa msigombane, nikifa hii nyumba, nikifa. Mzee wangu ananiangalia pale, ndio wale ambao wako kwenye age. Hebu simama baba yangu, huyo ni baba yangu, hawezi kuchukia. Simama baba, hao ndio nikifa, mwili mkamele, nikifa. Unategemea mtu kama huyo hapo nje watasema we. Mungu anasema tuachane, tunaanzaje? Hey, tumekuwa sikirepa saizi. Nani atakaye tusubiri mpaka kufa? Hao wa kuanzia 60 ndio hao watapatana hapo nje, watatongozana upya, warudi nyumbani. Lakini hizi ndoa za kuanzia 50 kushuka, hebu nisaidie wewe, asilimia ngapi watarudiana? Nisaidie tu kutamka. 2. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja amejikuta ameangukia mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto zake. Kwa nini tumekusanyika hapa ili tupeane changamoto hizi? Kwa maana ya kwamba usikate tamaa. Nataka nikwambie uliyekuja mwanandoa, kuanzia leo hivi unavyosikia mafundisho haya, unaweza kumwomba Mungu ukawa yule wa ndoto za mwenzako. Unaweza ukasaidia kutimiza ndoto za mwenzako kama utaamua kuchange. Kama utaamua kusema, mchungaji, kwa maneno machache haya naamua kubadilika nitimize ndoto za mwenzangu. Kwa sababu inawezekana hata hapo mlipokaa kila mmoja anaomba Mungu kwamba Mungu, sijui kama naelewa. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali, baba mmoja alisimama kule, mke wake alikuwa amekaa mbali. Si unajua Waafrika eh? Hata hapa mmelazimishwa tu kwa sababu ya semina, mmejikuta mko pamoja. Hata unaomba tumalize haraka. Yaani unajisikia tabu kuwa karibu na mwenzako kwa sababu hujazoea. Hasa mmoja alikaa kule, mwingine alikaa kule. Na hubiri akasimama mwanaume mmoja, yani yamemuuma. Akasema, mama fulani, umesikia? Umesikia anachosema mchungaji? Mke wake naye akasema, mimi mwenyewe nasema sijui kama unaelewa. Hasa mimi nimesimama mbele, mwisho nikasimama kuhubiri, wameanza sasa wao wahudumu ndo wakaenda, we tulia tulia. Anasema yani mengine yanauma sana, yani mengine yanauma sana. Kwa hiyo yani unahubiri, kumbe mwenzake anamsikilizia mwenzake. Anatumia masikio yake kumsikilizia mwenzake. Yani hasikii ili amsaidie yeye. Ana hata wakitoka hapa ataenda kusema ku review seminar, usema umemuelewa Mgogo? Umemuelewa? Sio yeye. Hebu na wewe fika mahali uwe yule atakayetimiza ndoto za mwenzako. Yawezekana mwenzako ameteswa muda mrefu, mmezaa watoto, amelea kwa shida, kwa tabu, yani ameishi na wewe kwa mateso. Nazungumza haya kwa sababu tumekutana tukiwa kwenye counseling, kuna watu wanaleta mambo mpaka mchungaji unashtuka kwenye kiti. Mama mmoja aliwahi kusema, baba, nikiri wazi, nimewahi kuomba na kufunga mume wangu afe. Nikamuuliza, mama, ulifikiaje step hii? Akasema, nyewe wenyewe mlishasema kitakachotutenga ni kifo. Sasa kifo chenyewe kinachelewa, ndio nikamwomba Mungu angalau kitutenge. Akasema, kwani usifunge ufe wewe ili mwenzako pia awe huru? Akasema, mchungaji, hiyo ni ngumu kumeza. Kwa akaona bora aombe mwenzake awai. Yaani mnaweza mkawa mmekaa hapo, mwenzako ana maombi ya ndani kwa ndani, anasema siwezi kuomba kwamba afe, maana sasa nitakuwa najitwalia laana, lakini pia ukimchukua sio mbaya. Yaani kwa sababu ya mateso anayoyapata. Siku moja nilisema kuna wamama wakifika mbinguni, kuna wababa wakifika mbinguni watavikwa taji, sio kwa sababu walikuwa nahubiri, sio kwa sababu waliimba, sio kwa sababu walifanya huduma fulani kubwa. Mungu atampa taji kwa kuvumilia kukaa na mwenzake mpaka kifo kilipowatenga. Mungu anasema kwa uvumilivu ule unastahili taji. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Kwa sababu wakati mwingine mnatulia kama vile sio nyie ambao mna changamoto hizo. Lakini moyoni wengi wenu mnakubaliana na hoja hii kwamba kweli mchungaji, mimi huyu sio wa ndoto yangu. Mpaka wakati mwingine ndio maana watu wengine wanafukuza hao, si wanaoa mwingine wanafukuza, anatafuta wa ndoto zake. Anasahau kwamba wakati mwingine matatizo sio wale unaowaoa, matatizo wewe. Wewe ndio unakuwa sio wa ndoto za wenzako. Kwa sababu kuna vitabia ambavyo unavifanya vinawavunja moyo wenzako, vinawakatisha tamaa. Hebu fika mahali ujue mwenzako alikuwa anatafuta mtu wa ndoto zake. Changamoto ya pili, nisema nusu sana yenyewe ndio imeisha. Bado? Go go. Yeah. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ya pili ambayo nayo imesumbua ndoa nyingi, si bahati nzuri, si bahati mbaya, mwanadamu yeyote aliyeko duniani amekaa mkao wa kuhudumiwa. Yeye akiwahudumia nyie mshukuru akipata nafasi, ila nyie mumhudumie yeye. Anatamani hata aamini binadamu, yani huyo mliyekaa wote karibu hapo, huyo binadamu anaamini Vizuri vyote vilivyoko duniani aliyekuwa anastahili kuvimiliki ni huduma zote zinazofanyika duniani, anayepaswa kuzipata wa kwanza anatakiwa awe hivi. Umewahi kwenda mahali ambapo tunapata huduma wote kwa pamoja, benki, hospitali? Uliwahi kuona mstari umenyoka benki au hospitali? Yaani watu wamekaa mstari umenyoka. Uliwahi kuukuta? Hutakaa ukute, kwa sababu mwanadamu akifika pale, swali la kwanza analojiuliza, hey, nimechelewa. Yeye anasema nimechelewa, wameniwahi ambao hawakustahili. Kwa anaanza kuhesabu, unakuta mstari umekaa zigizaga, huyu amepinda upande huu, mwingine amepinda upande huu, mwingine amepinda. Yaani wote wanahisi wao ndio waliotakiwa kupata hiyo huduma, kiasi kwamba kama kuna mtu pale benki anatoa huduma, anajaribu kumwangalia kama ndiye waliosoma wote au wanafahamiana au wanasali wote, ili tu amwite yeye apate huduma kwanza. Ndio utasikia nimechelewa jamani, mimi ni wa. Unafikiri kwa nini mnaoendesha magari hapa Dar es Salaam mnatanua sana? Yaani unaona wewe ndio unastahili kuwahi, hawa wanakuwekea kiwingu. Ndio maana unaamua kupita pembeni, uende mbele, upite pembeni, maana aliyestahili kutumia rami hiyo ni wewe. Hawa wanaweka viwingu. Kwa hiyo mwanadamu amekaa mkao wa yeye kwanza. Alafu huyo huyo mwanadamu ndio unayemuoa, ndio unayeolewa naye, anayetaka kuhudumiwa. Kwa angalia familia nyingi wanakaa mkao wa kuhudumiwa. Unakuta kila mmoja akikaa pale kwenye sofa, tengeneze juice. Mama na yeye anaagiza, hey, juice. Katoto nako kanasema na mimi maji. Kwa hiyo wote wamekaa pale kwenye familia, kila mmoja amekaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana familia nyingi sasa mwisho zinaona kero, wanaamua kutafuta dada wa kazi ili huyo ndio awahudumie. Kwa sababu kila mmoja mule sasa wanagombana. Baba anasema tengeneza mama juice, anasema yani hapa nipo nimechoka. Mimi mwenyewe na kiu ya juice, lakini kwenda kwenye blender sina mood. Kwa wanaona sasa kuondoa kero watafute mtu. Kwa nini? Kila mmoja anakaa mkao wa kuhudumiwa. Kila mmoja anataka ahudumiwe. Sasa haya mambo kama sebuleni, kila mmoja anataka kuhudumiwa. Unafikiri wakifika kwa Mchina uwanja wa Taifa, shughuli itakuwaje? Kwa unajikuta kila mmoja amelala anasubiri mwenzake amhudumie. Kwa hiyo kila mmoja anasema yani linakoroma tu linalala. Unafikiri mimi ni kaka yake, mimi ni dada yake. Yani kila mmoja anasema kwa nini hajishughulishi kunihudumia? Kwa hiyo unakuta watu wanakaa kwenye nyumba, kila mmoja anasema yani mwenzenu sifurahii ndoa kabisa, sifurahii kabisa. Unasema kwa nini? Anasema yani analala kama gogo. Na yeye huyu naye analalamika kwingine, anasema yani wa kwangu ndio gogo kabisa, yani hanihudumii. Na kwa sababu kila mmoja amekaa mkao wa kufanyaje? Hakuna anayechakalika kwa ajili ya mwenzake. Kila mmoja anakaa mkao anzwe. Baba anataka kikao kisimamishwe cha mwenyekiti na huyu. Kama hajashughulika kikao leo hamna. Mama na yeye anasema kichaa changu mpaka kiamushe yeye. Kama akiamuki mimi ni mzima mirembe siendi. Kwa hiyo mwisho unajikuta wamelala pamoja lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mwisho kila mmoja anaanza kutoa mawazo pale kitandani, anasema hivi ningemuoa yule ambaye nilikuwa nashughulika naye kabla, ningekuwa napata tabu kama hizi. Mwingine naye anasema ningeolewa na yule kaka yule, kaka yule angenioa yule ningefaidi, lakini gogo hili hapa yani hamna kitu kabisa. Kwa hiyo kila mmoja wanakaa. Nataka nikwambie, kwa kuwa tumekusanyika wanandoa, ngoja nikupe live. Usione watu wako hapa wengi hawajawahi kuenjoy Simba na Yanga, wanasikiliza kwenye redio, hawajawahi. Ndio maana kuna watu wanatoroka meza za Bwana za makanisa yao, wanaenda kushiriki kwenye makanisa mengine, kwa sababu huyu mchungaji wa hili kanisa haeleweki, yani hajulikani meza italiwa saa ngapi, maandalizi hayajulikani, hakuna vikombe mezani wala mikate, maswali mengi. Mwisho mtu anaanza kutafuta kanisa lingine, Anakutana na kanisa ambalo haliulizi cheti cha safari, haliulizi sio kinakwenda kina nini. Anahulishwa meza ya Bwana mpaka anasema abe, atasema sasa huku si ndio kanisa hili? Kama umekaa karibu na mwenzako mwambie pastor, changa pastor. Tikisa mwenzako mwambie sina kanisa lingine pastor. Changamusha mke wako na mume wako mwambie pastor, changamuka, sina mahali kwa kwenda kula meza ya Bwana. Mbona unatamani kuhudumiwa na wewe ulishwe meza ya Bwana pastor? Ndio maana kuna dokta mmoja aliwahi kueleza jambo hili. Akasema ndio maana wamama wengi wanaumwa viuno. Unajua kwa nini? Wanasema mwanamke kuna maji yanakaaga kwenye, usipomshughulikia sawa sawa mpaka hayo yakatoka, umetengeneza ugonjwa kwa huyo mama. Kwa wako wanaume mko hapa ni wachawi, watengenezaji wa magonjwa kwenye viuno vya wake zenu. Kinachokufanya mpaka utengeneze magonjwa, unasubiri uhudumiwe. Mchungaji gani wewe ambaye hata huwezi kujali ibada? Amen. Alafu dokta mwingine naye wa saikolojia akasema wanaume wengi wamekuwa kama vichaa kwa sababu wanakosa meza ya Bwana effectively. Wanasema mwanaume akikosa meza ya Bwana sawa sawa, akili yake inakuwa haina akili. Ndio maana ukuta kuna mabosi wanakuja kazini mkali mkali, hajapewa mziki wa kutosha kule nyumbani, amekuja na stress zake. Alafu kuna watu mnafukia vichwa chini kama kwamba hata watoto mlio nao ni malaika Gabrieli aliyewasaidia. Yaani mnautafikiri yale mambo yani kama hayapo. Mpaka wanasema ni mchungaji mzima anaongea vitu vya namna hii. Sasa ulikuja kufanya nini hapa? Hii ni semina ya ndoa. Hii ni ya wana ndoa. Kama umekosea mlango, ndio maana tumeacha wazi. Kwa sababu kuna watu wanasikiliza kwa aibu, aibu, kwa aibu, aibu. Yaani kama vile haya mambo hawahusiki. Wakati una watoto 6. Hao ni malaika Gabrieli alishuka mwezi wa 12. Amen. Tikisa jirani yako mwambie pastor changamuka. Changamuka. Kwa hiyo hii ni changamoto ya ngapi? Ya pili, ya kila mwanafamilia anakaa mkao wa kutaka ahudumiwe. Kila kitu ahudumiwe. Ndio maana wako mababa na wamama ambao wanaishi kwenye ndoa kama maafande ambao hawajawahi kwenda jeshini. Yaani mle ndani ni kila kitu. Yaani baba hata akitaka meza ya Bwana ni kijeshi jeshi, geuka. Sasa wewe unafikiri mko kwenye gwaride? Kwa mama naye anasema, hey, kumbe leo meza ya Bwana. Anakuja kwanza kurudisha mawazo, jamaa alishatoka, alishaenda na bafuni. Kwa mama anabaki tu pale. Ha, sasa ndio nini sasa? Unakulaje meza ya Bwana bila kufanya maandalizi? Unajua tumetofautiana. Wakristo tumetofautiana. Kuna wengine wanashiriki meza ya Bwana vizuri, akiona kikombe, akaona meza, wachungaji wakanyenyua mwili wa Yesu, wakanyenyua divai, ndo anavuta pumzi, anaona meza ya Bwana ya leo imefanywa maandalizi. Sasa wewe hujui kama kuna meza ya Bwana, unasikia tu mchungaji simama. Nini? Achama. Nini? Meza ya Bwana. Hatujawimba hata ile tenzi. Ile tenzi ya kwamba damu imebubujika. Hatujaimba hata ako katenzi, zinge kuwepo.
Wangapi wanatamani siku nyingine tujifunze bila kamera? Mtakuja? Maana wengine Mungu alishatoa mifuniko ya hekima. Kama ulitarajia kwamba tutakubia kwa hekima, hekima mifuniko ilishapotea. Tunatamani kuponya nyumba za watu. Tunatamani hata wengine katika uzee wenu angalau basi mje mfaidi huku mwishoni mwishoni. Kwa sababu kiukweli kuna watu wanaishi maisha ya tabu. Hujawahi kuona mizee mizima inakatafuta kafanya kazi kandani, wakati mchungaji wake wa kumlisha meza yupo, anataka ashirikishwe na haka. Na haka nako kanajua kabisa kwamba nikikosea kumulisha huyu, siku nyingine hakutakuwa na meza. Kanamulisha kweli kweli. Mwisho baba nahamia kwenye kanisa lingine dogo, kituo. Hujawahi kuona wanaume wa mama kabisa anaanza kushiriki meza ya Bwana na houseboy. Unashangaa houseboy ameanza kuvaa suti, anavaa tai, anashangaa, hey, huyu usimate gani huyu? Kumbe ndo ameanza kuwa baba mwenye nyumba part 2. Kwa sababu wewe afande, unajidai afande wakati hujawahi kwenda jeshi. Kwani unakuwa serious hivyo? Nawaambia watu siku zote, ndoa haijengwi na userious. Ndoa inajengwa na utani. Usifikiri kuwa serious. Unajua kuna watu wengine ni mameneja ofisini kwao, ni masui nani, sijui ni manani. Alafu anabeba cheo chake anakuja nacho mpaka nyumbani. Anaanza kumuona mke wake kama secretary, sijui wafanya kazi, sijui kwa hiyo yuko pale kimeneja meneja, kimkurugenzi mkurugenzi, sijui kinani kinani. Vyeo vyako vinabaki kwenye mlango wa ofisi yako. Ukirudi nyumbani, urudi kama baba wa familia. Urudi kama mama wa familia. Si unarudi na tunyondo nyondo. Baba anasema kwa hiyo meza yani leo. Ushukuru mpate mwanaume ambaye ni Mkristo kweli kweli, amekunywa maji ya kanisa lake. Ukikuta mwanaume ambaye Ukristo wenyewe ni wa kulegalega, huyo anasema wewe baki na nyondo zako, kuna makanisa mengine kule. Ndio unaanza pepo limemvamia mume wangu, limemtoa nyumbani. Hakuna cha pepo, pepo mkubwa ni wewe, jikemee. Livunje hilo pepo, wewe ndio pepo mkubwa. Ni kama naanza kurusha mawe. Okay, ngoja nirudi sasa. Sirushi tena. Changamoto ya ngapi hiyo? Ya pili, kwamba unaishi na mtu ambaye amekaa mkao wa kufanyaje? Kuhudumiwa. Kaa mkao kama baba wa familia, kama mama wa familia. Mahali panapotakiwa kuhudumu, hudumu. Kama kupiga deki, kwani ukipiga deki wewe ndio wanaume unaisha? Kwani ukisaidia vitu fulani pale nyumbani, kwa hiyo ndio uwezi kuwa mwanaume? Siku moja Wakristo wangu wamenikuta ndio namalizia kupiga deki nyumbani na urefu huu ndio mgongo uko kule. Wakasema Mungu wangu, mama mchungaji amekamata masikio, amekamata masikio. Akasema mchungaji, ujanja wako wote kumbe umekamata masikio na mke wako. Nikasema sio akamate masikio tu, mpaka pua kama taipata. Kwa sababu mimi humu, mimi ndio baba wa familia. Hii nyumba ni ya kwangu, vitu vyote vilivyoko hapa ni vya kwangu na kila kitu cha kwangu. Kwani vitu vingine shetani uanze kunipangia kazi? Yaani unipangie kazi shetani kwenye nyumba yangu. Nimalize na changamoto ya tatu, muda wangu umeisha. Changamoto hii hasa inawalemea wamama. Yaani anakuja kuambia tu nyumba imeisha. Ya nani? Ya kwetu. Anapangwa kununua gari, mke hajui. Gari linakuja nyumbani. We, umechukua wapi? Ya kwetu. Anashangaa tu TV na hii TV ya kwetu. Yaani yeye kila kitu mama hajawahi kushirikishwa. Mpaka mama anajiuliza, hivi mimi humu ndani, hivi tofauti ya mimi mke wake na mfanyakazi wa ndani ni ipi? Wanaume, acheni dharau. Huyo ni mwenzako, mshirikishe. Ndio maana baba amesema hapa mazungumzo, tuzungumuze, tukae, ni mwenzako. Surprise sawa, lakini zikizidi ni dharau. Amen. Kwa kuna watu ambao anabeba mama kama kifaa cha kazi, ni kukihenyesha hang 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 hang.
Na kina mama nao wameathirika kisaikolojia, na wao mwisho wanaanza kujiona kama kifaa cha kazi, kuna muda kitaondoka. Akimkorofisha kidogo, nitaenda kwetu, nitaenda kwetu. Kwenu wapi? Wapi kwenu? Kwani unakaa mkao wa kuondoka? Nyumbani sikuua, nyumbani sikufanyaje, nyumbani siku, ukinikorofisha tu mimi nitaenda. Wapi wewe? Unajua kuna wamama wamekuwa mili ila akili za kitoto. Sasa unataka wote, kila kitu wote. Alafu bado mentality nao pakia nao wenyewe ni wa kwangu. Naenda nao nyumbani. Ilibidi mwanaume aanze, oh zamani tuyamalize. Tangu siku ile hajamtamkia mke wake kwamba uende kwenu. Maana najua akimwambia uende kwetu na yeye. Huyo ni mali yako, pambana. Kuna wakati kweli mtakosana, kuna wakati kweli mtapishana. Nasema siku zote meno na ulimi viko kwenye kinywa kimoja, lakini kuna wakati vinakosana. Kuna wakati jino linapitia ulimi, ulimi anasema aya, tena na mimi nimeshakuwa chakula tena. Sasa samahani, nilifikiri chakula. Sasa umenipitia mimi. Sasa tuombane msamaha. Ulimi anaenda kwa jino, yameisha, yameisha dogo, yameisha. Ndio maana jino likitoka ulimi anamtafuta. Anasema kuna mmoja alikuwa hapa, ameenda wapi? Kuna mwingine huyo huyo aliyekuwa na mung'ata. Yakingoka yote ndio ulimi utakuwa na survey kila siku asubuhi akiamka anatafuta wenzake wale wale waliokuwa na mng'ata. Walijua kabisa hii ni ajali kazini. Kwa hiyo kuna wakati wa kukosana, mnaweza mkakosana kweli mkapishana, lakini yeye ni watu wazima, kaa suluhisha. Nimalize kwa kusema ndoa zingine ni za ajabu, hata wakitaka kusuluhisha mambo yao mbele ya watoto. Yaani mtu anatukana mke wake mbele ya watoto, ng'ombe wewe, mbuzi kabisa, tu nini, vitoto viko kule, mama ng'ombe. Siku nyingine mama anasema watoto sasa, wewe mwenyewe baba alisema ng'ombe. Hicho chumba mlichoweka za nini? Chumba sio cha kupigia usingizi na meza ya Bwana, hapana. Chumba pia ni ofisi. Mkizidiana mambo yenu mwambie tu mke wangu, nasikia kama redio inalia huko. Sasa mbona sisi inalia? We, redio mbona hatuna? Niliweka ndio inalia huko. Anaingia huko na wewe unafuata nyuma. Mbona unasema redio? Hapana, kuna jambo huko. Mnakumbatiana, mnasameheana, mnatoka sebuleni. Ndio watoto wanasema baba na mama hawagombani, hawagombani. Wanamaliza mambo yote wapi? Kwa changamoto ni nyingi, lakini angalau tumeziangalia hizi. Ya kwanza, kujikuta umeangukia mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto yako. Ya pili, umeangukia mikononi mwa mtu ambaye anataka yeye afanyeje? Ahudumiwe. Sio ahudumie, ahudumiwe. Amen. Lakini pili, usimfanye mwenzako kama chombo. Chombo cha matumizi. Hapana, mfanye mwenzako kama mwenzako. Ziko changamoto nyingi, siku nyingine tutakuja kuzifunza. Kwa mfano, kuna changamoto ya wewe una mawazo ya kwamba naolewa na mwanaume mmoja, naoa mke mmoja, unajikuta kumbe hujaoa mwanamke mmoja, umeoa ukoo wake mzima. Unajikuta hujaolewa na mwanaume mmoja, umeolewa na ukoo mzima. Wanasema mke wetu huyu. Unafua nguo, mwingine ametoka na rundo la minguo, anasema shemeji, nyingine hizo. Ulikuja kwetu shemeji. Unajua sasa niliolewa na wangapi? Hiyo nayo ni changamoto. Unajikuta na wewe ulifikiri umeoa mke mmoja, kumbe ukoo mzima. Huyu anasema shemeji kitenge, shemeji nini, shemeji hiki, shemeji hiki, shemeji. Kweli tunapaswa kusaidia watu wa shemeji zako na nini, lakini wasaidie kwa moyo wa upendo. Sasa mwisho unajikuta uko kwenye gereza. Tungelieleza vizuri ili mngelielewa, lakini saa hizi halijaeleweka vizuri. Hebu liache hivyo vile liendelee kukusumbua. Ili uelewe kwamba ndoa ni kitu ambacho kina changamoto nyingi. Lakini changamoto hazikimbiwi, zinatafutiwa majibu. Changamoto hazifungiwi mabegi. Changamoto zinatafutiwa majibu. Uzitatue uendelee kukomaa na ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo mengi, lakini ngoja tu tumuombe Mungu ili aweze kusaidia ndoa zetu.
Naomba simama mahali ulipo. Kama umekuja na mwenzako, mshike mkono. Kama umekuja peke yako, mshike katika ulimwengu wa roho. Uone kama yuko hapa na unaenda mbele za Bwana. Nami nataka omba, muombee mwenzako, nyinyi ambao mmekuja wawili. Muombee mwenzako yale unafikiri ni mapungufu, yale unayofikiri kwamba hayako sawa, yapeleke mbele za Mungu. Maana umeyapeleka kwa mawifi hayajakusaidia. Umepeleka kwa shemeji zako haitakusaidia. Umepeleka kwa watu mbalimbali, umemwanika mwenzako haijasaidia, ile imeongeza migogoro. Hebu safari hii sasa peleka kwa Yesu. Muombee mwenzako. Omba kabisa kwa lugha ambayo unasema kabisa, kwa lugha hii nikiomba nadhani hata hataweza kunishitukia hapa. Maana usije ukaanza kusema nakemea pepo lililo ndani ya mke wangu, ukaamsha varangati lingine hapo. Omba kwa hekima, Mungu atayokusaidia, lakini muombee mwenzako. Omba kwa mzigo kabisa. Alafu baada ya maombi haya tutakwenda kwenye maombi ambayo utajiombea wewe ili uwe mwema kwa mwenzako. Maana sasa unamwombea mwenzako, lakini baada ya maombi haya utaenda kujiombea wewe. Najua ndoa, semina hii imekusanya watu wengi, hata ambao hatujawahi kusali, hata ambao hatujui kusali. Hebu tamka maneno machache yale utakayoyafahamu. Tamka leo. Najua inawezekana hujawahi kuomba, inawezekana hata kanisani huendi, lakini ulitamani kuja kwenye ndoa hii. Tamka maneno haya wakati wachungaji tunafanya maombi hapa tukikuombea. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe uliyetukusanya mahali hapa, umewakusanya wanandoa mbalimbali wako hapa e Bwana. Wewe ndio mwanzilishi wa ndoa, wewe ndio uliombea hata tangu zamani, wewe ndio uliyempa Adamu, wewe ndio uliyemleta Eva, ndio mwanzilishi wa ndoa. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ulisema utatupa wa kufanana nao. Lakini Bwana, tumefika mahali tumejikuta tunaishi na watu ambao sio wale Bwana uliokusudia. E Bwana, ponya maisha yetu, ponya maisha wanandoa hawa, watengeneze mmoja mmoja, tengeneza maisha yao, yaweke sawa. Roho Mtakatifu nayeponya, Roho Mtakatifu nayeishi kwenye mioyo yao, Baba kawasaidie. Mungu wetu kawe pamoja nao, kila mmoja kwenye maisha yake. Saidia maisha yake, saidia ndoa yake, saidia nyumba yake, saidia familia yake, kaonekane kwenye maisha yake, kaonekane ukiponya ndoa zao. Tunaamini Jehova mleta amani, unaenda kuleta amani, unaenda kuleta amani katika maisha yao, unaenda kuleta amani kuanzia leo. Roho Mtakatifu utatembea kwenye maisha yao. Tunaamini unaenda kukarabati. Ziko ndoa zilikaribia kufa, ziko ndoa walikaribia kupeana talaka, ziko ndoa watu walianza kukata tamaa, lakini Bwana, kwa somo la leo na maombi haya, Mungu tunaamini unaenda kuzirudisha. Zirudishe e Bwana, zitengeneze Bwana, watengeneze watoto wako, waweke huru, waponye katika jina la Yesu Kristo. Asante kwamba Mungu unaenda kusaidia ndoa hizi katika jina la Yesu Kristo. Hebu sasa kila mmoja jiombee yeye, jiombee wewe, uwe mtu mwema, uwe mtu mwema, uwe mtu mwema mbele za Mungu. Umwambie kabisa, Bwana nitengeneze, mwenzangu afanye mimi anione ni yule wa ndoto zake, ni yule aliyemtarajia, ni yule aliyependa kwamba atakuwa pamoja naye. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu.
Naomba tukiingia sehemu hiyo, samahani mchungaji, tukiingia sehemu hiyo naomba kila mmoja aliye na mwenzi wake mkumbatiane.
Okay. Amen.
Hiyo ni hatua nyingine hiyo, mkumbatiane kabisa.
Amen. Amen.
Sio nini, yani mgeukiane kabisa, yani sio kwamba mkumbatie mwenzako, maanake unataka uombe kuwe mzuri kwake.
Amen. Amen.
Naomba wale wenye mke na mme, nenda mkakumbatiane kabisa na mwenzako.
Amen.
Kumbatiana kabisa na mwenzako.
Amen.
Wale ambao hatuna wenzetu, basi unachukua ishara hiyo ya kukumbatia, ni ya muhimu sana.
Amen.
Maanake unatakiwa kuwa mzuri kwake, unajiombea mwenyewe ili uwe mzuri kwake, na mtu ambaye ni mzuri kwa mwenzake ni mtu ambaye anampokea mwenzake. Kwa hiyo ni ishara ya kupokea, unamkumbatia, jiombee wewe kwamba Mungu nisaidie niwe mke mzuri, niwe mke mwema, niwe mume mwema kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kila mmoja.
Amen. Amen. Amen.
Hili ni jambo la muhimu, na fanya hilo kwa nia njema na kwa ukusudi kabisa, ili Mungu afanye kitu usiku wa leo.
Mchungaji, karibu tuendelee. Samahani kwa kuingilia mahali hapo.
Amen, amen, amen. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu wewe uliye ndio mwanzilishi wa hao watu wawili kuungana, hao watu wawili kukaa pamoja.
Asante. Asante.
Baba, wanaombea, kila mmoja anajiombea, kila mmoja anajiombea ya kwamba Yesu awe mwema kwa mwenzake, awe na maneno matamu ya asali, awe na maneno ya maonyo yenye hekima, awe na maneno matamu kwa mwenzake, amuonye mwenzake kwa busara.
Shukuru.
Yesu, weka busara kwa watoto wako, weka hekima kwa watoto wako, weka hekima kwa kila mmoja, ili Bwana aweze kuwa pamoja na mwenzake, waishi pamoja. Sante Jehova kwa sababu unaenda kuponya moyo wa kila mmoja. Wale waliokuwa na hasira kali, Bwana kaziondoe hasira, kaziondoe katika jina la Yesu. Waliokuwa na kisirani, kakiondoe kisirani, kuzira zira kwenye familia, kaondoe katika jina la Yesu. Hasira, ugomvi, wanaogombana mara kwa mara, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa kwenye familia yao. Matusi, dharau, wanapodharauliana, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yesu, weka heshima, weka heshima, weka heshima kwenye maisha yao.
Yes. Yes. Yes.
Yesu pamoja nao, ponya maisha yao, ponya nyumba yao, ponya watoto wao, ponya biashara zao, ponya shughuli zao za kila siku, wakauone utukufu wako Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Leta amani mpya, leta amani mpya, leta amani mpya, leta upendo mpya, upendo mpya, makubaliano mapya, maisha mapya, wakaione amani mpya kwenye maisha yao.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Semina ya leo ilete mabadiliko, semina ya leo ilete mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ikaanzishe maisha mapya. Tunang'oa kila mapando ya mwovu shetani. Tunaondoa hasira.
Maneno mabaya yaliyonenwa kwenye ndoa hizi na yafuta, na yafuta kwa damu ya Yesu.
Tunang'oa hasira katika jina la Yesu. Tunafuta hasira.
Wako watu walinenewa kwamba hawataishi pamoja, wataachana.
Tunaondoa mapando ya mwovu shetani. Yes. Tunang'oa mapando yote.
Baba, tunatengwa maneno haya katika jina la Yesu.
Haribu na kuachilia baraka.
Ukawe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Bwana huwabariki watoto wako usiku huu wa leo.
Baba, kabariki nyumba hizi, kabariki ndoa hizi, wakaishi kwa amani katika jina la Yesu.
Waanze mwanzo mpya katika jina la Yesu. Waendelee kwa upya katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Tunaondoa kila lugha ngumu, kila maneno magumu, kila hasira, chuki na fitina, yote tunayafuta kwa damu ya Yesu.
Oh, asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Yesu.
Tunaachilia baraka katika maisha ya wanandoa hawa na wale wanaotusikia.
Oh,
Mungu, uanzishe maisha mapya, uendelee kuyastawisha na kuyakuza ili amani na furaha iendelee kuwepo.
asante Yesu.
Ni wewe Mungu uliyesema uishi na mke umpendaye kwa furaha. Tunaachilia baraka hizo usiku wa leo katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Na tutaenda kufanya jambo lingine la mwisho ambalo ni kama kuiambatanisha ndoa yako na madhabahu. Kwa maana ya kwamba kama mna sadaka yoyote mlionayo hapo, mnaweza mkakubaliana kama wanandoa. Leo mnatoa kama wanandoa, msitoe kimoja moja, kubalianeni hapo, wekeni kikao cha ghafla kwamba tunatoa ngapi, tumpe Mungu, tupande kwa ajili ya ndoa yetu ili iwe na amani.
Yes.
Haya tuliyokwenda kuyaomba yapate kibali mbele za Bwana.
Yes.
Wekeni kikao, mjadiliane. Wewe ambao umekuja peke yako, basi utafikiria na wewe kitu ambacho utamtolea Bwana kwa ajili ya ndoa yako.
Anzeni kuzungumza, anzeni kuzungumza.
Na nyinyi ambao mko hapo, zungumzeni, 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 jadilianeni kwamba tunatoa nini ili Mungu wetu aweze kuikumbuka ndoa yetu. Tunapanda nini kwa ajili ya ndoa hii? Tunapanda nini kwa ajili ya maombi tuliyoomba? Tunapanda nini? Na hiyo sadaka tutaenda kuiombea, na wewe pia utakuwa unaomba, na nyie mnaiombea. Mnatamka utajiri kwenye maisha yenu, mnatamka watoto kufaulu, mnatamka watoto kupata kazi, mnatamka vitu mbalimbali kwenye familia yenu. Tamka vitu wakati umeshika hiyo sadaka yenu ambayo mnaenda kuitoa. Mtatamka vitu ambavyo mnataka Mungu avifanye, mtatamka vitu ambavyo mnataka Bwana avifanye kwenye ndoa yenu, avifanye. Tamka vitu kwa ajili ya watoto wenu, tamka vitu kwa ajili ya familia, tamka vitu huku mkiwa mmeshika hiyo sadaka yenu. Tutaenda kuomba hapa kwa ajili ya sadaka hiyo. Kila mmoja achukue hiyo sadaka ili Mungu aweze kuibariki hiyo sadaka. Chukua sadaka hiyo ili Mungu aweze kubariki hiyo.